Mr. J mwenyewe zenu, na wasalimu mashabiki wangu wote, nasema mulembe bana befwe, mulembe handi bwana. Mahali popote unaponitazama, naomba uende katika YouTube channel yangu ambayo inaitwa pale, nimeandika pale ni Benjamin Maketo. Please naomba subscribe because ufanya hiyo channel inakuwa strong. Haya, turudi katika masuala ya siasa yetu ya hapa nchini hapa Western. Bwana, nataka niwaambie ukweli wa mambo. Iko Simba imetokeleza. Nimezungumza tu mara tatu nne tu, lakini imetingiza Kenya mzima. Mpaka mimi nashangaa kwamba kuona mtu anatoka nje anakuja hapa kumpinga hii ndume bwana. Hata mimi nasema bwana, hiyo hey, tukatae hayo maneno hata kidogo. Na mimi nataka niseme hivi, naomba tukaweze kuunga mkono Bwana Natembeya, kwa sababu Natembeya ndiye tu anayetuweza, anaweza toa sisi katika shida. Wananchi ambayo mko chini pale, msikize huyo kijana. Saa hii watu wameamuka kila kona kuanza kumpiga, wengine wanatoa vitisho, wengine wanapiga masimu, lakini sisi kuna yale maneno ameshatupanda katika vichwa zetu, na tuyashike na tuyashike na tuyafate, tuhakikishe kwamba tunamsaidia, ametufikisha mahali anataka kutupeleka. Ukweli wa mambo, huyo gavana ni kiongozi. Alipokuwa katika idara ya serikali kwa polisi pale, kwa hapo regional commander, jamaa alikuwa anachapa kazi yake bila kupembelezwa, bila huruma, bila kujalisha kwamba wewe ni nani, bila favor, bila chuki, na akafanya kazi. Hata mliona ile kazi alifanya hapa, akapunguza hapo mabandits. Saa hii amekuwa gavana, watoto shuleni wanapata maziwa imeandikwa nini school milk, wanakunywa watoto. Kama wanatoka nyumbani wako njaa, wakifika shuleni watashiba. Wamama wanapata mbolea, wamama wanapata mbegu, anatengeneza tumbo, kwa sababu there is no way unaweza fanya maendeleo na uko njaa. Na anakuja anatuambia tuko njaa, tutoke katika shida ya njaa. Ndio mimi nasema tumuunge huyu jamaa mkono, anatupeleka mbali. Viongozi wale ambao wanatoka sehemu zingine, tunawaomba tu kwa njia ya heshima, njia ya heshima, muachane na huyu jamaa yetu, muache yeye, sisi wenyewe tubaki na yeye hapa. Msije mkaanza kuja kumwingilia, kumpea vitisho ili aogope. Hapana, sisi tunaona anatupigania, muache aendelee hapa. Anapoendelea hapa, sisi ndio huanga tunawapea viongozi vile tuliwapea hata huyo bwana spika. Tumeona labda huenda hatusaidii vile tunataka, tukawapea prime minister, huenda tunaona kwamba hafanyi vile inatakikana. So muache sisi tuwaletee mwingine, ama kama yeye tutaona atarekebika kufikia 2027 tutawarudishia, lakini kama hajarekebika, mtuwachie sisi tujipange, tuhakikishe kwamba tunamaletea kiongozi ambaye ana represent matakwa ya Waluhya, matakwa ya sisi hapa chini. Lakini kwa sasa hivi msipige yeye, msitusi yeye. Hajakuja kwa gaundi ya mtu ama constituency ama nini akanyang'anya mtu kiti. Hako hapa Western kwa Waluhya. Wacha tupigane sisi wenyewe kwa wenyewe. Na vita yetu sisi ni idea, si ati tunachukia huyo jamaa. Huyo ni kijana wetu, na huyu Mudavadi ni kijana yetu mzuri sana, lakini yeye ile muda amepewa amefanya yake ya kutosha, tunataka tuwapee mwingine. Huyu bwana Wetangula ni kijana mzuri, amefanya yake yote, tunampenda na ni kijana yetu, lakini tunasema imetosha hiyo, tuletee kwa mwingine tuone kama tutakuwa na mabadiliko. Lakini kwa sasa hivyo msipige yeye bwana. Hey, bwana anaitwa Aaron Cheruiyot, pana piga hiyo, hiyo ni mtu yetu bwana, pana piga bwana Aaron Cheruiyot bwana, samea yeye bwana, yeye aka hapa chini bwana. Najua serikali ni yenu. Tunajua sasa mnaongoza serikali bwana, hata Faruku, serikali iko kwa mikono yenu, na sisi tumesema hiyo serikali tumewapea 10 miaka 10 ingine. Bwana Rais Ruto anaongoza yake 10, lakini kuanzia hapo pale pale tunatoa, unajua tunazungumzia sisi tunapanga pale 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 32 2032, hapo ndio tunapanga hapa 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 hapo ndio tuko sisi Waluhya. Ikifika hapo tutamenyana na nyinyi, lakini saa hii tuko nyumbani, umundu kumundu.
Watu lazima wewe unaelewa hii mundu humundu bwana, ndio ukuje tuimenya. Musamee bwana hiyo jamaa. Samea bwana Natembeya, tunampenda hapa chini na yeye ni kiongozi wetu na sisi tunamwenzi bwana. Hapana piga yeye sana, hapana pea yeye vitisho ili yeye asije kusaidia hapa bwana. Amekuja na idea ambayo tumeipenda, amekuja na formula ambayo tumeipenda, na yeye anajaribu kusaidia sisi wazazi na kila mtu, na tumempenda. Haya, wale viongozi ambayo mlienda pale Bumula, hii viongozi ninawashukuru, wakina Jack Ombogo, kuna huyu anaitwa Andon Kibagende, kuna huyu Caleb Amisi mbunge wa Saboti, ni Peter Salasya, Babu Owino mahali ulipo, wa Mshomba ule mu women rep ya Kiambu, ule Simba Arati gavana wa Kisii. Haya, unapoenda pale Nairobi, Babu Owino ameshikilia pale hiyo vijana hiyo, mkae pamoja kabisa vizuri kabisa, mtengeneze serikali. Serikali ili inakuja 2032 ya vijana. Mahali Ndindi Nyoro, mahali huko bwana, nakupenda na nasema bwana, muungane na hii vijana mtengeneze Kenya 2032, wazamu ni yenu. Nyinyi ndio viongozi tunajua wanakuja. Bwana Oscar Sudi, mahali ulipo 2032, nyinyi ndio viongozi tunaona. Hata Aaron Cheruiyot nasema kuja hapo. Murkomen uko wapi? Hapo hiyo ligi atanitembea, muache kutupotea hii ligi ya kupotea hapa. Msichanganywe na mtu mwingine ati hapa ligi ya wakina Ford Kenya sijui Mudavadi toka hapo. Sisi tunawahitaji vijana 2032, ligi yenu muangalie, chunguzeni vizuri vijana. 2032 tunataka nyinyi, msiende mkalala huko bwana, mkae viongozi ni nyinyi wa kesho, na muangalie wale watu ambao wako na idea kama huyu bwana George Natembeya, unaona akina Rashid Echesa, na washukuru, mumsupport, mumuunge mkono, tengeneze timu mzuri. 2032 hakuna kitu ni shwa Kalonzo yeye yako tu anacheza cheza tu, lakini mimi najua 20 20 2027 Ruto anaenda tu yake 10 kama kawaida, na sisi tunategea akishaenda. Sasa nyinyi vijana mkuje muungane na huyu mweka hapo bwana ni Faruk Kibet bwana, kijana barubaru bwana, enda hii laini bwana, tunakuhitaji huku mali kwa wazungu, toka kuja hapa bwana, sungukia hapa. UDA inaenda miaka yake 10, hiyo tunakubaliana, hakuna mtu anapinga. 2032 hapo mulu yako, hapo mulu yako, mupende usipende, hapo mulu yako. Hiyo nayo ni ukweli wa mambo. Lazima bwana Rais Ruto, tunataka tukuunge mkono, tukusupport, maliza yako 10 na 2020, 2032 tuunga hata sisi mkono bwana, rudisha mkono rais wetu bwana, tuunge, tunakupenda sisi ni jirani bwana, saidia sisi, tunakuomba, tunakupigia debe, tunajua utatusupport 2032. Rais, tunajua uko na sisi, uko na sisi. ODM ilishakufa, ODM ni Raila. Raila ameshaenda na ODM na ODM ishakufa, na baba najua umeshampanga vizuri. Mimi najua bwana Ruto unajua kupanga siasa, najua umeshapanga huyu jamaa vizuri kabisa na ODM imeshaenda. Na sasa ODM kama imeshaenda, wale wafuasi wa ODM wote naona wanaona kama Natembeya ako kama yeye na wanatenda kumuunga mkono. Na tunarudi tunasema wale walio wako Busia, wale mlikuwa wale wako Vihiga, wale wako wapi, mkuje chini ya bwana Natembeya atupatie mwelekeo ili tukaweze kuongoza katika ile Kristo. Tutakuwa rais 20.